Habarini asubuhi. Kwa majina naitwa Helena Mzena, ni afisa mtendaji mkuu wa Jubilee Life Insurance. Leo tumewaita hapa kuja kuwataarifu tukio letu muhimu kabisa, ambalo tukio hili ni kwamba sisi kama Jubilee Life Insurance tumedhamini timu ya Don Bosco Oratory Basketball. Tumedhamini kwamba tumetoa vifaa vya michezo kwa ajili na jezi kwa ajili ya timu hii. Hivyo basi sisi kama Jubilee Life Insurance tunao furaha kabisa kuanza msimu huu ambao tunaanza nao, na katika hili sisi tunachotaka kueleza dhumuni letu kwa nini tumedhamini. Sisi tumedhamini timu hii kwa sababu Jubilee Life Insurance sisi tunatoa bima za maisha, na katika utoaji wetu wa bima za maisha tunatoa katika jamii yetu ya Tanzania, na katika kutoa hizi bima za maisha tuna pia mpango maalum kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo basi tumeamua kudhamini hii timu kwa sababu tunajua hii timu ni kati ya timu ambazo inasaidia vijana wa rika mbalimbali katika kutimiza malengo yao na ndoto zao kwa njia ya michezo. Hivyo basi tumeona ni jambo zuri kabisa ambalo tunaweza tukashirikiana nasi pia tukashiriki katika kurudisha kwa jamii kama wao wanavyorudisha kwa jamii. Hivyo basi kutakuwa na mechi zaidi ya 5 zifuatazo ambazo na sisi pia Jubilee timu nzima tutashiriki ili kuwatia moyo, kuwapa hamasa na kuwaeleza kwamba tupo nyuma yao, tunawasapoti nao vijana waendelee kufanya kazi na kurudi kwenye mstari. Hivyo basi tunawakaribisha wote tushirikiane katika mambo mbalimbali ya kurudisha kwa jamii kama hili tukio tulilolifanya sisi. Hivyo tunasema asante sana na karibuni pia Jubilee Life Insurance tuwahudumie katika kutoa bima za maisha. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Padre Joachim Sivali, ni mlezi wa vijana katika kituo cha malezi cha Don Bosco Oysterbay, ambao tunashirikiana na vijana na wazazi na wadau mbalimbali katika maendeleo ya vijana kupitia michezo na taaluma nyingine. Jambo hili ambalo limetukusanyisha leo hapa ni kutambulisha mahusiano mapya na Jubilee Insurance, Life Insurance, ambao kwa upendo na kwa uelewa wao wa umuhimu wa michezo kwa vijana wamekubali ombi letu kuweza kudhamini vijana wetu katika mchezo, hususan mchezo wa basketball. Pongezi kubwa kwa administration nzima ya Jubilee Life Insurance kwa kuona umuhimu wa kuingia katika kuendeleza tasnia ya michezo katika mchezo huu wa basketball. Najua wamefanya hivi kwa sababu wanaona umuhimu wa maisha yaliyo bora, afya bora kupitia michezo, na kama ambavyo wanajiita wao life insurance, maana kwamba michezo inadumisha afya na afya ina guarantee maisha marefu. Michezo na guarantee afya na maisha kwa vijana. Kwa hiyo tunasema ni asante sana sisi kama Don Bosco Oysterbay, Don Bosco Oratory, Don Bosco Troncat ambazo ni timu ambazo zipo katika kituo chetu. Tunapongeza juhudi zao, tukiona kwamba tutashirikiana pamoja vizuri, kwa sababu vijana wetu wanapenda kucheza, wanapenda kufurahi na wanapenda kuona kwamba watu wanaunga mikono katika juhudi zao za kukua wakiwa na afya iliyo kamili, wakiwa na malengo yao kutimiza katika maisha. Kwa hiyo pamoja na wadau hawa kutoka Jubilee Life Insurance, tunapenda kupata picha kubwa kwamba wamewakilisha wadau wengi ambao wapo na sehemu mbalimbali za michezo, kwamba inawezekana kama vijana wakiwezeshwa wanaweza wakapiga hatua kubwa sana katika maisha yao. Sisi tumeona michezo ambavyo inakuwa na faida kwa vijana wetu, michezo inawafanyia afya njema, lakini pia michezo inawapatia fursa mbalimbali. Tumeona vijana wetu wakipata scholarship kwa ajili ya masomo yao, wakipata kazi, ajira kupitia michezo hii, lakini tunaona wanakuwa katika kujiamini wakiwa wanakuwa vijana kamili kupitia michezo. Lakini kwa bahati mbaya sana ni taasisi chache sana zimekuwa zikiliona hilo na kutambua kwamba vijana hawa wanatakiwa kuwezeshwa ili kuweza kutimiza malengo yao. Kwa leo hii tunapokutana na wadau hawa kutoka Jubilee Life Insurance, tunaona ni hatua kubwa sana ambayo imetimia kuweza kuwezesha vijana wetu wakapata usaidizi, wakashikwa mikono, mbawa zao ambazo zimelegea zikaweza kutiwa nguvu, wakaweza kuruka kutimiza malengo yao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kituo kizima cha Don Bosco Oyster Bay, tuko na director wetu na wadau wengine na waandamizi wengine na vijana wetu wote, napenda kupongeza hatua hii adhimu ambayo Jubilee Insurance imeweza kuiona, na tunatumaini kwamba tunaweza kushirikiana vizuri kabisa ili malengo ya kituo na malengo yao na malengo ya jamii kwa ujumla kuwezesha vijana wetu kuweza kukua katika michezo na kutimiza malengo yao yakaweza kutimia. Na hili linapotokea, basi na wadau wengine wote mnakaribishwa kuweza kuona kwamba vijana wetu wanahitaji usaidizi kupitia michezo. Michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni kila kitu. Sasa hivi ukiangalia ulimwengu mzima, jioni za weekend zina macho yao yanaangalia television mbalimbali kuangalia michezo. Kwa nini sisi tubaki nyuma kushirikiana nasi na dunia kwa ujumla kuweza kudhamini michezo na kuwawezesha vijana wetu kukua katika michezo hiyo?
Majina anaitwa Stanislaus Adam Zuberi, ni mwenyekiti na general manager wa timu ya Don Bosco Oratory na Don Bosco Troncat kwa ujumla. Kwanza kabisa ninapenda kuishukuru kampuni ya Jubilee Life Insurance kwa dhima hii ya kutusaidia vijana, kuona umuhimu wa kuwasaidia vijana hasa katika michezo. Tumekuwa tukijitahidi sana kuongea na Jubilee toka tumeanza nao mwanzo, na kwa bahati nzuri wakaona umuhimu wa kuwasaidia vijana katika michezo na wakaona umuhimu wa vijana kuwawezesha kupitia michezo. Kwa hiyo sisi kama timu tunapenda kushukuru kwa fursa hii na tunapenda kuwaahidi kwamba sisi kama timu pamoja na kituo tutakuwa mabalozi wakubwa na tutahakikisha kwamba timu inafanya vizuri na kuweza kuikuza brand nzima ya Jubilee Life na pia kuikuza brand nzima ya Don Bosco Oratory na Don Bosco Troncat kiujumla. Kwa hiyo sio na mengi ya kusema kwamba kwa sababu CEO ameshaongea mengi na mlezi wetu pia ameshaongea mengi, yote yameelezwa. Sisi kubwa tu tunachopenda kusema ni